Unapolitaja jina la Sumbawanga nje ya maeneo ya mkoa wa Rukwa, tena kwa mtu ambaye hajawahi kabisa kufika, ni wazi kwamba fikra za mtu huyo zitakwenda moja kwa moja kuhusu uchawi na ushirikina. Matukio ya ushirikina yaliyokuwa yakiripotiwa kutokea Sumbawanga yamefanya Sumbawanga kutizamwa kwa mtizamo hasi kwamba ni eneo la ajabu ambalo watu hawapaswi kabisa kuishi. Zamani kuwapo kwa baadhi ya matukio hasi yaliyokuwa yakihusisha ushirikina. Matukio hayo yalikuwa yakitokea kutokana na sababu mbalimbali, mojawapo ikiwa ni baadhi ya wageni kukiuka taratibu na mila na desturi za wenyeji wa Sumbawanga, ambao wenyeji hao wana sifa ya ukarimu na upendo wa hali ya juu. Pia sifa ya kabila la Kifipa ni wachapakazi hodari waliojikita zaidi katika shughuli za uzalishaji mali kupitia kilimo, ufugaji na uwindaji. Sasa kabla sijaenda mbali zaidi, naomba nikuelezee historia ya neno Sumbawanga na watawala wake. Kabla sijaanza kuchambua kwa kina yale yaliyowakwaza wenyeji wa mji huo wa kabila la Kifipa na kusababisha kuwaadhibu wale waliokiuka mila na desturi zao, nijielekeze kuelekea maana ya neno Sumbawanga, siyo Sumbawanga kama wengi walivyozoea kulitamka. Sumbawanga maana yake ni tupa uchawi, na lilianzishwa na mtawala mmoja wa zamani wa eneo hilo aliyeitwa Mwenengalu. Sumbawanga ni makao makuu ya mkoani Rukwa uliopo nyanda za juu kusini magharibi mwa Tanzania, ulioanzishwa mwaka wa 1972. Mkoa huo una makabila mbalimbali, ila kabila kubwa na la asili ni Wafipa ambao ndiyo asili ya jina Sumbawanga. Mji huo ulianzishwa mwaka 1803 chini ya chifu wa kwanza wa Ufipa aliyeitwa Kapufi ambaye alitawala miaka ya 1885. Chifu Kapufi wa kwanza alianza miliki yake ndani ya Ufipa yote na makao yake makuu yalikuwa kijiji cha Kisumba kilichopo nje kidogo ya mji wa Sumbawanga. Mke wake aliitwa Mwene wa Kolosi ambaye walijaliwa kupata watoto watatu, wa kwanza wa kiume na wawili waliofuata wa kike, ambao ni Mwene Kiatu, wa pili aliitwa Mwene Ngalu Chinsi cha Mfipa na watatu aliitwa Mwene Mwati. Baada ya kifo cha Chifu Kapufi wa kwanza, miliki ilitawazwa kwa mwanaye wa kwanza Mwene Kiatu ambaye alihamia kijiji cha Lwiche ambako kwa mila na desturi za kiutawala ukitawazwa kuwa chifu, kwa kuwa enzi hizo ilikuwa lazima uhame sehemu unayoishi awali na kwenda kuanza kijiji chako kama alivyofanya Mwene Kiatu. Inadaiwa katika kipindi chake cha utawala wa eneo la Ufipa, Chifu Mwene Kiatu hakujaliwa kupata watoto, na alipokufa miliki yake ilichukuliwa na dada yake Mwene Ngalu ambaye ndiye mwanzilishi wa Sumbawanga. Chifu Mwene Ngalu alikuwa mtu mwenye upendo na hakupenda kabisa uchafu wa aina yoyote ukiwamo uchawi. Hivyo kabla ya kuingia kijiji cha Sumbawanga alichokianzisha, aliwataka wananchi wake waliomfuata watupe uchafu wao wote kwenye mto Lwiche pamoja na uchawi, kisha waingie wakiwa wasafi. Kutokana na imani hiyo, watu walitupa uchawi wote na takataka nyingine, kisha wakaingia kijiji cha Sumbawanga wakiwa wasafi kabisa. Aliyekiuka amri hiyo na kuvuka mto Lwiche kutaka kuingia kijiji kipya cha Sumbawanga, basi alikufa wakati akijaribu kuvuka katika mto huo. Hapo ndipo ikawa asili ya Sumbawanga na kijiji kikawa na watu walio wasafi na hakukuwa na matatizo katika utawala wa Mwenengalu. Hapo ndipo ikawa asili ya Sumbawanga na kijiji kikawa na watu walio wasafi na hakukuwa na matatizo katika utawala wa Mwenengalu. Hata hivyo, Chifu Mwenengalu alijaliwa kupata watoto saba ambao wote aliwazalia katika nyumba yake ya utawala iliyojengwa kwa kipindi cha miaka miwili katika mwaka wa 1918 hadi mwaka wa 1920 chini ya usimamizi wa mabruda wa dhehebu ya Romani Katoliki ambao walikuwa Wajerumani. Nyumba hiyo hivi sasa imebomoka na limebaki gofu ambalo kwa nje kuna sehemu ya makaburi yanayotumika kuzika kizazi cha utawala huo. Na jambo la ajabu kwenye gofu hilo, wapo nyuki waliojenga kwenye pango Na wapo kwa muda mrefu tangu kipindi cha uhai wa baadhi ya watawala wa kizazi hicho. Watoto wa Mwenengalu ambao ni Maria Wangao, Joseph Kapufi Wangao, Tadeo Wangao, Teresia Wangao, Yakobo Wangao, Victoria Wangao na Antoni Wangao, ambao baada ya kifo cha mama yao, mtoto wa kwanza Joseph Wangao alitawazwa kuwa chifu wa kizazi hicho na kupewa jina la Joseph Wangao Kapufi wa pili. Chifu huyo aliyejaliwa watoto wanne ambao ni Olanda Joseph, Adolf Joseph, Veneranda Joseph na Yovita Joseph. Na alipofariki dunia, nduguye ambaye ni mdogo wake wa mwisho Anthony Wangao alitawazwa mwaka wa 1989 kuwa chifu wa Ufipa na kupewa jina la Kapufi wa tatu. Kapufi huyo wa tatu Anthony Wangao alitawala Ufipa tangu mwaka wa 1989 mpaka pale alipofariki dunia na kuzikwa katika eneo la makaburi ya kizazi cha utawala huo karibu na jengo la Mwenengalu ambalo hivi sasa limebaki gofu tu. Katika kipindi cha utawala wake, Chifu Kapufi wa tatu alijaliwa kupata watoto watatu, ambako mkewe wa kwanza alijaliwa kupata mtoto mmoja wa kike aliyeitwa Ntalu na mke mdogo alijaliwa kupata watoto wawili wa kiume ambao ni Oscar na Apolinari. Hata hivyo, baada ya kifo cha Kapufi wa tatu, hivi sasa ukoo huo wa kichifu uko kwenye mchakato wa kutafiti mrithi wa kiti hicho. Baadhi ya maandiko yaliyohifadhi historia ya Sumbawanga na machifu wake, akinukuliwa msemaji wa familia ya akina Kapufi ambaye kwa sasa ni marehemu Adolf Joseph aliyekuwa mtoto wa Chifu Joseph Wangao wa pili, alidai wazee wa mji huo walio hai hivi sasa pamoja na wale wa vijiji vya karibu hushirikishwa katika mchakato wa namna ya kumpata mrithi huyo kwa njia ya kuwashirikisha kuteua majina kadhaa na kuyachambua kupata anayestahili. Alidai wazee wa mji huo walio hai hivi sasa pamoja na wale wa vijiji vya karibu hushirikishwa katika mchakato wa namna ya kumpata mrithi huyo kwa njia ya kuwashirikisha kuteua majina kadhaa na kuyachambua kupata anayestahili. Anafafanua kuwa jina la mrithi likipatikana, sherehe za kumsimika kuwa chifu wa kabila hilo huanza kufanyiwa maandalizi, na kwa kawaida hufanywa nje ya mji kwa kutengeneza sehemu maalum ya kumpitishia ambayo huita mzingo. Moja ya jaribio lake la kwanza ni kuvuka mto Luiche kwa imani kuwa ni moja ya hatua za kudhihirisha kiwango cha usafi wake kabla ya chifu mtarajiwa kutawazwa. Baada ya sehemu hiyo kukamilika kutengenezwa, chifu mtarajiwa hupitishwa kwa nyuma kuingia kwenye mzingo huo huku akipuliza filimbi tatu. Ya kwanza ikikataa kulia hupewa ya pili, nayo ikigoma hupewa ya tatu, ambayo nayo ikigoma ni dalili ya kuwa hafai kabisa kuwa chifu, hivyo huenguliwa na mchakato wa kumtafuta chifu mwingine huanza upya. Ikiwa filimbi moja au mbili zikilia na moja kugoma, watampa utawala wa muda huku wakijiandaa kumtafuta chifu mwingine, kwa imani kuwa filimbi zote lazima zilie kwa sababu ni ishara ya sifa njema za utawala wa kiongozi anayopaswa kuwa nazo, ndiyo apewe mamlaka. Wakati mchakato huo ukiendelea wa kumpata mrithi wa kiti hicho, mavazi ya Chifu Kapufi wa tatu Anthony Wangao amepewa Vincent Kafumu ambaye ni mjukuu wa Chifu Mwenengalu kwa mzaliwa wake wa kwanza aliyeitwa Maria Wangao. Pamoja na yote, pia enzi za utawala wa viongozi hao walitumia silaha mbalimbali ambazo hadi leo baadhi yake zimehifadhiwa ili mtawala ajaye akabidhiwe kwa ajili ya kudumisha mila. Zana hizo ni upinde, yani ulapwa, mishale, yani ncheto, fimbo ambayo ni wasi, mkuki ilawa na chombo cha kubebea mishale. Silaha nyingine ni shanga, yani inkasi, zinazovaliwa mikononi na shingoni mwa chifu, kiti cha miguu mitatu, yani kisumbi, na vazi la kujifunga kiunoni na mabegani, yani seketa, ambayo husukwa kwa pamba.